Nitarudia hiyo verse. Inasema nanyi mlikuwa wafu, right, katika makosa yenu na dhambi zenu mlizozitenda kwa kuifuata njia ya ulimwengu huu na kwa kumfuata yule mwenye uwezo wa anga, yule roho, underline, yule roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. So shetani ni roho, right? Roho anatenda kazi ndani ya watu. So kwenye familia yenu kuna watu ambayo yule roho sasa anatenda kazi ndani yake. Alafu shetani ana malaika zake. Shetani ana nini? Wachawi ni wakala wa kuzimu. Shetani, waganga, madevil worshiper, ile roho yake sasa inatenda kazi ndani yao. Kwenye familia yenu lazima kukuwe na mtu ambaye ndio extended, ndio extension ya mkono wa shetani kuzimu. Anachukua vitu kutoka kuzimu, anazileta kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye, mimi ni roho. Mungu ni Mungu wa roho wa wote wenye mwili. Shetani pia anatumia mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Bwana. Shetani pia anatumia watu, anatumia mwili. So kwenye familia kuna mtu wapo, inaweza kuwa ni katoto amechaguliwa na mizimu, mizimu imemchagua, huyu ndio kiti wa familia. Wale wazee wa kitambo, zile roho zilikuja zikakaa ndani yake. Zilipokuwa zikakaa ndani yake, anatenda mapenzi ya kuzimu ile kupitia kwa ule mwili. Akikuangalia hivi ndio nyota imeenda. Na nipata kuna mjomba, kunaweza kuwa ni mzazi, lazima ubomoe zile viti vya enzi vya shetani, unaviangusha, unazipasua. Kawaida yetu sisi tunawapiga wale, tunawapasua wenye mwili na wasio na mwili, tunawakamata, tunawafyeka. Usije ukadhani eti nyanya alikufa eti afanyi kazi. Kama alikufa akiwa mchawi, hivyo hivyo anashikwa kuzimu, ule uchawi anauendeleza, ana mwili lakini kila mara anaingia kwenye mwili. Ule jamaa alikuwa mwenda wazimu. Yesu alipovuka akavuka nchi ya Wagerasi, akampata jamaa fulani wazimu, right? Huyu jamaa alikuwa anakaa kwenye makaburi akijikatakata. The Bible says walipomwona Yesu wakamwambia, tunakujua wewe mtakatifu wa Bwana, umekuja kutuondoa kabla wakati wetu. Alikuwa na mapepo 2,000 ndani ya mwili mmoja. So you can have multiple problems, na hizo shida zimetengenezwa na mapepo tofauti tofauti. Sijui kama unanielewa. Mapepo yakiingia ndani yako yana uwezo wa kubadilika, yanaweza kubadilika yakakuwa anything that I want. Ndio maana ukuwe makini, ukuwe makini sana. Kama kuna mtu ashaenda kwa mchawi, eti umeenda kuvunja madhabahu kwa mchawi, ama kama kuna watu ulienda ulifanyiwa matambiko ya familia, mapepo yako ndani yako. So zile mapepo, mchawi hana nguvu ya kutoa mapepo, lakini anaweza kuyaambia yageuke ya kuwa shida ingine, ama ya kuwa dormant mpaka wakati fulani. Kuna kuwa na time frame zimepewa. Ndio maana ile time frame, kama mtu ni devil worshipper ama ni mchawi, inabidi atoe kafara ndo zile mapepo zifanye kazi. Asipofanya hivyo, zile mapepo zinamrudia. Kama ulienda kwa nabii wa uongo akakwambia fanya nini, leta mbuzi tumchinje, nitakutenga na madhabahu. Hana huo uwezo, lakini ako na uwezo ya kuongea na zile, anaongea na zile mapepo, anaongea na zile roho, anaziambia tafadhalini geukeni, tafadhalini geukeni, mwache apate angalau kapesa, lakini ikifika tarehe fulani mpige na ugonjwa. Unanielewa? Zinageuzwa. Ndio maana wakati Mungu alikuwa anataka Ahab auliwe, Ahab alienda kupigana Ramoth Gileadi, akamwita Yosefati. Alafu pakakuja Mikaya. Mikaya ni nabii wa Mungu. So Ahab akamwita Mikaya. Alipomwita Mikaya, Mikaya akaanza kutabiri akasema, nimeona kumekuwa na kikao mbinguni. Malaika wa Mungu wakanini. Mungu akauliza wale malaika wa Mungu, ni mtume nani aende akamshawishi Ahab akwee Ramoth Gileadi akauliwe? Malaika wa Mungu akanyamaza, pakatokea pepo mchafu akatokea mbele za Mungu. Akamwambia, nitume mimi. Nitaenda kwao nikuwe pepo udanganyifu, nikuwe roho udanganyifu. So kiuhalisia yule pepo aliyetumwa, yule pepo aliyekuja mbele za Mungu hakuwa wa udanganyifu, right? Asema nitageuka. So pia unaweza tumia pepo likageuka kama magonjwa. Unatumia pepo likageuka likakuwa ufukara. Unatumia pepo likageuka likakuvaa mpaka yani hauonekani. Unashangaa umepaka makeup, umejitengeneza vizuri, wewe ni mrembo, lakini hakuna anayeona urembo wako, umefunikwa. Right? Umefunikwa.
Umeenda kwa nabii wa uongo, amekwambia sijui toa pesa, toa sadaka nitakuombea, toa sadaka nitakutenga, amekuwekea mkono, maisha yako yamekuwa mabaya zaidi. Kuna watu wanatupiwa maji kwa mdomo, unatupiwa maji, haujui ile maji imetoka wapi, unapatiwa sijui mafuta fulani unajipaka, hata uoge kwa mafuta 20 liters of oil or whatever that oil that unapatiwaga, kama haujui kuomba bado utanyongwa vile vile, watakunyonga vile vile, nyota yako itatumia vile vile. Ndio maana mpaka leo unapata mtu ni mwombaji, ni mwombaji, lakini hajui kuomba kwa maarifa. Sijui kwa unapata umepatiwa chumvi, unashangaa unalala na chumvi kwenye kitanda, badala chumvi upikie nayo sukuma, unalala na chumvi yako pale. Mpaka leo maisha yako yamekuwa mbaya zaidi kuliko vile ilikuwa kitambo. Ndio maana unajifunza kujitegemea, unafunza kutegemea. Akikuja usiku akikunyonga usishtuke. Hofu ndo kitu kibaya sana, hofu ni kitu kibaya sana. Unasema katika jina la Yesu Kristo, amenijia na kuninyonga usiku, namjia kwa jina la Bwana, katika jina, na mkamata na mfunga na wafyeka. Imeandikwa, ingawaji nanenda katika damu na nyama, sifanyi vita jinsi ya damu na nyama, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, na vunja ngome yao kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua vipande vipande. Unajifunza kujisimamia, unajifunza kujisimamia mwenyewe. Unasema katika jina la Yesu Kristo, kila kifungo alichoweka nisipata kazi na kikatakata kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kila nira italegezwa kwa mafuta katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, amekuja kwa njia moja atasambaratika kwa njia saba, na wasambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Na geuka na kuwa Gideoni, na vunja madhabahu ya ukoo, na jitenga nao. Imeandikwa, jitenge nao, toka kwenye hema yao na toka kwenye hema ya uovu kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuomba mwenyewe. Kuna madhara fulani fulani ukienda kuombewa na mtu ambaye hujamchunguza. The Bible says, zijaribuni kila roho kama zimetoka kwa Mungu, kwa kuwa manabii wa uongo wametoka kwenye ulimwengu. Usijaribu kila roho. Umeenda pale, usije ukadanganywa eti pastor anatoa ile sauti yake, Biblia inasema ya kwamba, anaongea na hiyo sauti. Ulimwengu wa roho upimwe kwa sauti, utaangukia pua mchana asubuhi. Kuna uwezekano wewe unavyojiona tu una nguvu kuliko ile pastor. Anaongea na sauti, hajui kuomba, mafundisho yake kuna vile yani hazina punch. Biblia inasema ya kwamba oh, baba njoo, baba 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 shuka. Anamwombe bado ako kweli maombi baba shuka. Wewe vile ulivyo unajidharau, lakini una nguvu kumliko. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni giant, lakini umefungwa. Sasa ukienda kuwekelewa mkono, anaenda kukuombea, kumbuka wewe kiuhalisia asili yako you're made of high frequency. Wewe frequency yako ni ya juu kuliko ile pastor. So ukienda kujisubmit kwa frequency ya chini, unakuwa chini ya uongozi wa nguvu zilizo chini. Unanielewa? Umeenda umejisubmit chini. Umejisubmit chini. Ndio maana mapasta wengi ukiwaangalia au manabii wa uongo, they tend to preach with a certain voice. Kuna sauti wanatoa, unashangaa huyu jamaa si atanyongwa na mate. Unashindwa, kwani nyumbani pia anaongea hivyo? Anaambia bibi yake, ewe bibi, leta chakula. Nyumbani aongee hivyo, lakini pale akiwa kwenye kanisa anatoa hiyo sauti. Na kumbe kwenye ulimwengu wa roho bado haja grow. Sasa wewe umeenda umejisubmit. Umeenda umejisubmit kwa nguvu za chini. Na wewe mahali ulipo tu ukisema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka, imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na vunja kamba za magonjwa na zipasua vipande. Kwa nyumba yako tu unaanza kufyeka, unaanza kupasua, unaanza kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Unashangaa, utaanza kuwaona wachawi wa ukoo, utawaona waganga, utawaona. Alafu ukianza kupiga haya maombi ya mamlaka, kuna kama ndoa ambayo iko imekusudiwa, utapata ule mchumba wako ni kama anaanza kukuacha. Kwa sababu gani? Haikuwa kusudi lake, haikuwa kusudi la Mungu wewe kuolewa, lakini ulikuwa umefungwa. Unanielewa? Ulikuwa umefungwa. Kuna ndoa fulani zimeletwa kwenye maisha yako zikucheleweshe. Ndoa zikucheleweshe. Ni ndoa, umeolewa, uko kwa relationship, lakini imeletwa pale ikucheleweshe. Unashangaa maisha yako yalikuwa yanaenda vizuri, ulipoolewa na jamaa fulani tu, pap, life ikakuwa mbaya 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 zaidi. Kwao kuna mizimu, yani kwao kuna giza, kwao kuna wachawi, alafu plus wachawi wa kwenu. Unapata nyanya yako alikuwa sasa ndio ule mkuu. Usiku ni kanyanya, kanyanya, lakini usiku akitoka kwenye mwili wake, nyanya anaruka bila uteo.
Kuna watu wanaruka bila, anaruka nyanya anaenda kuroga kule, anaroga, anaroga, anaroga. Unapata pia kwa kina boyfriend yako pia ni wachawi. So mmekutana kwenye ndoa, maisha yako yanakuwa mabaya zaidi. Kuna mahali pia unaenda, ukienda mahali unapata umaskini umetanda, ni wewe tu unakaa tofauti. Kuna wakuu wanatawala ile area, kuna wakuu wamemiliki ile area, wamepiga ile area kwa umaskini, wamepiga ile area kwa ufukara. Unajipata maisha yako yanakuwa mabaya zaidi kuliko vile yalikuwa kitambo. Na ukianza kupiga hizi maombi, unapiga kwa kwenda mbele, unapasua, unaomba mpaka unapata. Mimi kitambo sikuwa najua kuvunja, kitambo sikuwa najua kupasua, kitambo sikuwa najua kumbe hawa watu wanavyofanya kazi, wanafanya kazi kama ibilisi. Nafuata mimi niingie kwenye ulimwengu wa roho, nianze kuwafyeka niwafunge, maana imeandikwa nitawafunga wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao nitawafunga kwa pingu za chuma, niwafunge. Imeandikwa hakuna awezaye kwenda kwa nyumba mwenye nguvu asipokumfunga. Ukimfunga mwenye nguvu utachukua zile silaha zake nyara, utazipasua. Biblia inasema adui yako ameletwa chini ya miguu yako, umtende kama unavyotaka. Sikuwa najua maarifa. Nilipojua maarifa nilipiga. Ndio walikuja wakaninyonga. Siku zangu za kwanza kwanza nilikuwa naomba, naguswa huku, naomba mara nimegongwa, naomba nasikia mtu ameniita, lakini nikazidi kuomba, nikazidi kuomba. Naona nyanya anakujia na naona mtu anakujia na nyoka ananirushia, na naamka usiku tu nasema katika jina la Yesu Kristo, ewe uliyekuja na nyoka na kukamata kwa damu ya mwanakondoo, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, achimbaye shimo ataingia ndani. Kama ulivyonirushia nyoka, naamsha manyoka wa kuzimu na kurushia wewe mara saba zaidi kwa damu ya mwanakondoo. Kesho namuona ananiambia wewe unashangaa, anashangaa, ai, huyu amejua kuomba wapi? Ukisoma kitabu cha Luka, hapa ni kufundishana kuomba, kufundishana jinsi ya kujitegemea, right? Wewe mwenyewe vile uko tu, you are enough. The Bible says wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Haijasema pasta wenu, imesema wewe, yani kila mtu. Na chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Nasi twajua ya kwamba tumetoka mbinguni, tumetoka kwa Mungu, lakini dunia imewekwa chini ya uongozi wa yule mwovu. Lakini ingawaje tuko chini ya uongozi wake, tuna nguvu kumliko, kwa kuwa si hana mwili yule. The guy hana mwili, yeye ni roho, lazima apate mwili aingie ndani, lazima apate mwili. Wachawi pia lazima aingie kwenye wachawi. Kama kuna wachawi wa familia, sema katika jina la Yesu Kristo, yoyote ambaye mwili wake unatumia na shetani, yoyote ambaye mwili wake ameupatia kuzimu ili kuniangamiza mimi, na muamuru mwili wake upasuke vipande vipande, na muamuru magonjwa yampate, magonjwa yasiyo na tiba, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, hii ndiyo tauni ambayo itapiga watu waliofanya hasira juu ya Israeli, nyama zao zitawaoza wangali wamesimama kwenye miguu yao. Na amuru kuanzia leo, yoyote awaye aliyepatiana mwili wake, yoyote awaye ambaye anatumia na shetani, anatumika na shetani ili kuniangamiza mimi, naamuru nyama yake na imuoze kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa, utaanza kuwaona, utashangaa mtu fulani amekufa ghafla kwenye familia, utashangaa. You will be surprised by the powers that you have. The Bible says, mdomo wako sasa, maneno yako yanaweza kutoa uzima, maneno yako yanaweza kutoa mauti. Na yule apendaye atakula matunda yake. Ukipenda uzima utakula uzima, ukipenda mauti utakula mauti. Kitabu cha Luka 14, Luka 14 verse 28 inasema, maana ni nani kati yenu ninyi kama akitaka kujenga mnara haketi kwanza na kufanya hesabu ya kujua gharama ya kujenga mnara? Sijui kama unanielewa. Asije akashindwa kumaliza baadaye, asije kumaliza baada ya msingi. Yaani wewe ulipoanza kuombea utajiri, unaomba mpaka unapata, usije ukafika katikati umeweka msingi ukashindwa kumaliza mnara alafu ukachekwa. Hiyo si asili yetu. Kushindwa si asili yetu. The moment you start praying, you pray mpaka unapata. The moment you start kufungulisha ndoa, unafungulisha ndoa mpaka unapata. Unafungua biashara mpaka unapata. Unasema nafungulisha nyumba, unaomba mpaka unaipata nyumba. Mungu hachelewi, Mungu hakawii. The Bible says yule ajaye hakawii wala hachelewi. Unaomba mpaka unapata. Hakuna, there is no limit, there is no limitation kwa ninio. Hakuna limit kwa ulimwengu wa roho. Ni omba chochote utakacho nanyi mtapewa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni chochote kwa jina langu nanyi nami nitawapa. Right? It's anything that you want.
Kama unahisi maisha yako yamekuwa ya shida shida, unaanza kuangalia sasa, hii shida imeletwa na nini? Ni nani? Ni kipi chanzo cha shida yangu? Je, kwenye familia yangu watu wanakufa mapema? Kwenye familia yangu mamangu aliolewa? Kuna uchawi? Kuna madhabahu? Then unaanza sasa, kama una uhakika sema katika jina la Yesu Kristo. Kwa maanake Biblia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini lipo jambo ambalo linazuia mpaka wakati itakapoondolewa. Kuna siri ya uasi, kuna roho ya uasi, kuna waganga, kuna wachawi, kuna mali pahali akapo shetani kwenye maisha yako. Lazima ukifuata hicho kiti cha enzi, una deal nayo, unaipasua. The Bible says bomoeni, bomoeni mpaka misingini. Unapiga mpaka misingini, anakuachia. Unapasua mpaka misingini, anakuachia. Kuna mashimo ya uharibifu. The Bible says Mungu ametutoa kwenye mashimo ya uharibifu, ametutoa kwenye matope, kwenye matope ya udongo, ameinua miguu yetu kwenye mwamba, ameimarisha njia zetu. Yeye ndiyo taa ya miguu yetu, yeye ndiyo mwanga wa njia zetu, yeye ndio mwanga wa njia zetu, yeye ndio mwamba wa wokovu wetu. Ikiwa Bwana yuko pande yetu, ni nani aliye kinyume nasi? Unanipata? Bwana ndiyo mchungaji wetu, si hautapungukiwa na kitu, hautapungukiwa na ndoa. Unapokuwa unaomba unasema imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa kwenye ndoa, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, sitapungukiwa kwenye maisha, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na mkamata, nafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, aonywae na anashupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Yoyote anayeshikilia maisha yangu, yoyote anayeshikilia ndoa yangu, yoyote anayeshikilia utajiri wangu, na amuru wapasuke vipande vipande, na mikataba yao na amuru ivunjike vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Unashangaa, unashangaa. Na si lazima hata uombe kwa sauti. The moment you know wewe ni mwana wa Mungu, the moment you know umeletwa kwa wakati wako, the moment you know that ukiwa kwenye hii mwili inafaa ukule mazuri yote na mema yote ambaye Mungu ameandaa kwenye nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amempa mwanadamu. Unasema pale katika jina la Yesu, unasema katika jina la Yesu Kristo, nikiwa kwenye huu mwili na nikiwa kwenye mwili nateka nyara mali yote kwa damu ya mwanakondoo, nateka biashara, nateka nchi kwa damu ya mwanakondoo, naileta chini ya uongozi wa Kristo in Jesus name. Unaanza kuteka kwenye ulimwengu wa roho, vitu zinaanza kujialign, vitu zinaanza kujialign. Kuna mtu alikuwa kupatia kazi lakini alikuwa amezuiwa. Kuna mtu alikuwa kuoe lakini alikuwa amezuiwa. Kuna mahali ulikuwa uende lakini safari ilikuwa imezuiwa. Shetani anafanya kazi ndani na anafanya kazi nje. Anaweza ingia ndani yako akazuia, ama anaweza kuwa nje yako. The Bible says, nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama. Hiyo ni Zakaria 1 mstari wa 3. Amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake wa kulia ili ashindane naye. Kuna joka, kuna shetani anaweza kaa upande wako wa kulia. Upande wako wa kulia ni upande wako wa nguvu. Amekaa pale akuzuie, amekaa pale ashikilia ndoa yako. Baraka zako ziko kwenye ndoa, right? Baraka zako ziko kwenye uzazi. Unashangaa hupati mtoto, kila ukipata mimba inapotea. Watoto wako watakuwa watoto wa baraka. Amefunga pale. Ukipata kazi, utapata kazi moja tu, utapata pesa, utafungua biashara. Kupitia ile kazi na ile biashara utakuwa tajiri. Anakuzuia, amekaa upande wako kulia, anakuzuia usipate kazi, anakuzuia, anakuvuta kwenye ufukara. Kuna kamba zinakuvuta, kuna kamba. Adui wako ule wa karibu, adui wako ule hatari zaidi ni adui aliye karibu na wewe. Ndio maana Daudi anasema, ingekuwa ni adui basi ningevumilia, ingekuwa ni mtu mwingine aliyenishtumu basi ningevumilia, lakini ni wewe ndugu wa karibu, rafiki yangu, tulioshiriki chakula pamoja nawe, tukaenda nyumbani mwa Bwana pamoja na wewe. Hapo mwisho anasema kifo na kikupate ghafla, ushuke kuzimu ungali hai. Imagine, adui wa mtu ni ule wa nyumbani mwake. Kwanza unaweza kupiga vitu vya nyumbani, alafu unazikamata hizi za nje, unaanza kuzipasua, unaanza kuzifyeka, unaanza kuambia achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia. Na ukikoma kuomba, ukianza kupiga hizi maombi ya mamlaka, alafu ukome, wanakuvamia sasa, wanaamsha majeshi. Ndio maana kuna wakati umeanza kuomba like 3 days, 4 days hivi, unaanza kuona unakimbizwa, unaanza kuona wanakuja, alafu inaanza kuwa hatua hatua, unaanza kuona sura zao, unaanza kuona mikutano yao, unaanza kuona wanatoa kafara. Yani ni hatua kwa hatua. Usichoke, usikome kuomba, usikome Kuomba, usikome kuomba, yani usiwahi choka kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Keeping in mind wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Keeping in mind umepatiwa nchi utawale. Unanipata? Ukianza kuwaona endelea kuwafyeka. Ukiona ni mjomba, sema ewe mjomba, na kukamata kwa damu ya mwanakondoo. Akija na sura ya simba, sema wewe uliyekuja na sura ya simba ukanikimbiza, wewe uliyechukua simu yangu na kukamata na kufyeka, narudisha vyote vilivyoibiwa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Mimi ndio Bwana wa leo, mimi nimepewa mamlaka, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa, nasi twajua kwamba Roho wake anaishi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Nachukua mali iliyoibiwa kwa damu ya mwanakondoo, mali iliyopelekwa kuzimu naichukua kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuomba kwa mamlaka, unaanza kuomba kwa kuaminisha. The Bible says pepo mchafu akifukuzwa kutoka kwa mtu au anazunguka zunguka. Hiyo ni Petero wa pili verse 2 chapter 20. Second Peter verse 2, chapter 20 verse 2. Pepo akitolewa kwa mtu. Is it Peter? No. Mathayo. Hiyo ni Mathayo 12 verse 14. Pepo akitoka kwa mtu. Pepo moja anazunguka zunguka huko, akizunguka zunguka, akikosa mahali pa kwenda, anakuja kuangalia kama ile nyumba yake iko safi. Akipata iko safi, anaenda anawachukua pepo wabaya zaidi kumliko. Alafu anakuja wanaingia kwa ile nyumba, alafu hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi kuliko mwanzo. Ndio maana kuna madhara ya kukosa kuomba. The Bible says, amebarikiwa mtu yule, heri mtu yule akeshaye na kuomba na kuyaweka mavazi yake tayari, na kuweka mavazi yake tayari ili asiende uchi, asiende bila nguo na uchi wake kuonekana na mataifa. Yesu anakwambia naja kama mwizi. Heri mtu yule akeshaye na kuomba na kuziweka mavazi zake tayari. Yaani Yesu anakuja kama mwizi. Kuna vazi inasema kwenye Biblia, inasemaje? Kesheni, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa adui wenu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka kule na kule akitafuta kummeza. Kuna wachawi wanazunguka, wanakuvizia maisha yako. Kuna waganga, kuna watu kwenye familia ndio wanatenda kazi, wanafanya kazi na kuzimu, wanangojea uolewe wakumalize. Wanashangaa mtu amekufa ghafla. Usione mwenzako amekufa ghafla na hujaokoka na unadhani ile kifo, ile ajali ni ghafla. Hakuna, there is no such thing as coincidence kwenye ulimwengu wa roho. Vifo vimepangwa, wamefanya kikao. The Bible says pakatokea Wayahudi wapatao 40 wakajifunga kwa kiapo, hawatakula hawatakunywa mpaka watakapomuua Paulo. Kuna watu kuzimu wamefunga, kuna vikao vimetengenezwa, huyu hataolewa, hataolewa, huyu hatapata mchumba, huyu hatakuwa tajiri. Baba yake hakuwa tajiri, mama yake si tajiri, babu yake hakuwa tajiri. Tulitoa madhabahu pale, panatokea mshtaki, na Biblia inasema pakatokea wokovu, ufalme, utukufu na mamlaka wa Kristo wake. Kristo ambaye ni Yesu sasa. Maana yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa. Yule mshtaki anawashtaki ndugu zetu usiku na mchana. Kuna watu kwenye familia, babu, mizimu ya familia zilipatiwa kafara, zikapatiwa damu, nao zinakufuata sasa, zinakufuata kwenye ulimwengu wa roho, zinafuata damu. Kulikuwa na maagano, kulikuwa na matambiko, kuna viapo vilitengenezwa na mababu wa kitambo kwenye ukoo. Ndio maana kuna pattern, watu hawaolewi, kuna pattern, watu ni mafukara, kuna pattern. Kuna pattern, lakini lazima uvunje, lazima uvunje ile pattern. Unavunja alafu unatoka. Ukitoka wewe unatoka na uzazi wako. Ukitoka wewe unatoka na ndoa yako. Ukitoka wewe unatoka kwenye mashimo ya magonjwa, unatoka. Mnatoka. Leo tunatiana moyo, tunatiana moyo. Wakikuja kikunyonga usiogope. Kama unaogopa kuomba, nipigie hata saa 8 ya usiku, nitashika simu yako, tutaomba na wewe, usiogope. Hakuna kukuua wewe, hakuna kukuvunja wewe, hakuna kukushika wewe, hajaitokea na hata waitokea. Eliya alisema, kama mimi ni mwana wa Mungu, basi moto na utoke juu ukuchome wewe na majeshi yako 50. Moto ukatoka juu. Alikuwa ameenda kuomba kwenye mlima Karmeli, akafuatwa na majeshi wa mfalme Ahazi. Ahazia alikuwa ametuma majeshi wamwite Eliya. Eliya akasema, ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, wacha moto utoke juu. Moto ukatoka pa, na Mungu wetu, the Bible says, Mungu wetu anajibu kwa moto.
Yule anayejibu kwa moto ndio Mungu wetu, hakawii, hachelewi. Na sasa imagine yule Mungu ambaye alikuwa anashusha moto, inalamba madhabahu, inawalamba wale makuhani. The Bible says pakatokea Mungu akachia moto ukawalamba makuhani 250 wa ile time ya Moses. Alafu ardhi ikafunguka ikameza Dathan, ikameza Abiram na ikameza nani? Ikameza Kora. Yaani ardhi ikafunguka pa! Alafu wale jamaa wakamezwa kubwa na hema zao. Walipomezwa ardhi ikajifunga. The Bible says mpaka Wanaisraeli wakakimbia wakasema, tusije tukamezwa sisi. Yule Mungu ndio ako ndani yetu sasa. Ulimwengu wa roho sasa uligeuzwa. Ulipogeuzwa, Yesu alipokuja akakuja akatuonyesha ufalme. Yesu alikuwa anatuonyesha vile ufalme. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako inasemagaje? Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, ufalme wa mbinguni uje. Yesu alipokuwa anaenda akasema, ule utukufu ulionipa nimewapa wao. Sisi sasa tumepata utukufu. Unajua the meaning of kuwa na utukufu, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Yani anything that you want in your life uko nayo, believe me, uko nayo. Ni wewe sasa uchukue nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, useme, ukae mahali pako pasiri. Mahali pako pasiri ni anywhere you wish to pray. Could be you are walking, you are praying, unakesha. Could be unaosha vyombo zako, unakesha, unaomba kwa mamlaka, unasema katika jina la Yesu Kristo naamuru leo kwa damu ya mwanakondoo aliyenipangia mabaya, naamuru ardhi ifunguke imeze angali hai kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza sasa, unasema ewe Mungu, imeandikwa usinyamaze kimya, maana kinywa cha mtu mwovu na kinywa cha hila kimenena mabaya kunihusu mimi. Wamenipiga kwa chuki, wakaninukia pasipo na sababu. Navaa kigao na ngao, yoyote aliyeninukia kunimaliza na mkamata na mvunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yake nayafyeka kwa damu ya Yesu. Kitabu cha Petero wa kwanza mstari chapter 5 verse 9 inasemaje? Nanyi mpinge huyo ibilisi, tumpinge mkiwa thabiti kwa imani. Tunampinga kwa imani, mkijua ya kwamba hayo mateso yanawapata wengine kote duniani. Unavyokuwa unanyonga wewe, kuna mwingine pia alifyeka, wakamwinukia wakamnyonga, inatokea. Kuna wakati unaomba unashangaa, mbona biashara yangu ni kama inaanguka? Ndo elevation ile sasa, ile wanageuza uone ni kama maombi yako hafanyi kazi, lakini maombi yanafanya kazi. Kuna vitu yani vinaanza ni kama vinaanguka, lakini kwenye kuanguka kule yani ndo kuna kujengwa kule. Usiko unanielewa? You think you're falling, but when you're falling, when you're weak, the Bible says when you're weak is when you're strong. Unanipata? Wakati unahisi umeumia, umeumia kwenye mwili, ndo sasa shift inatokea sasa kwenye ulimwengu wa roho. Shift inatokea sasa. Kuna kuwaga na detour inatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kuwaga na detour. Ukianza kuomba yale maombi ya kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho zinaanza kupanguka sasa, zinaanza kuondolewa, hii inatolewa, hii inatolewa. Ndio maana Biblia inasema utaangusha makumi elfu upande wa kulia na maelfu upande wa kushoto, lakini hawatakukaribia. Utashangaa wachawi wanaanguka, utashangaa madhabahu zinavunjika. Wale watu walio kwenye madhabahu wataanza wengine watakupigia simu, watakwambia nani amekupatia nguvu ya kuvunja madhabahu? Wengine watakuita mchawi kwa sababu wanashangaa huyu hii nguvu ametoa wapi? Hii nini ametoa wapi? Na maana mimi nashangaa watu fulani hautaki kuomba, na vile dunia inaenda, uovu unaendelea kupanda, na Mungu naye anaamsha majeshi, anahuisha watu wake. The Bible says kama vile Mungu anavyohuisha wafu na kuwapatia uzima, ndivyo alivyo, ndivyo tulivyo sisi sasa wana wa damu, ndivyo alivyo mwana wa damu, anauisha chochote akitakacho. Sisi sasa kuisha ni kuinua, ni kuinua kitu sasa. Unainua roho yako sasa, unainua roho yako sasa. Unasema katika mimi Wanjiku katika jina la Yesu Kristo, mimi Joy katika jina la Yesu, nainuka sasa, nainuka, natoka kwenye mashimo ya kuzimu. Imeandikwa, watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, hakuna aitaye wala hakuna okoaye. Natoka sasa, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Na yaani ni wewe sasa unajivisha mamlaka Kama ni kibali chako unasema navaa kibali ya damu ya mwanakondoo, navaa hekima, najivisha hekima. Imeandikwa kwa mkono wa kulia wa hekima kuna maisha marefu, na kwenye mkono wake wa kushoto kuna mali na heshima. Najivika heshima kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Yale mambo ambayo macho yangu hajaona na yaamuru yaanze kutokea sasa. Ile biashara ambayo macho yangu hajaona naamuru yaanze kutokea sasa kwa damu ya mwanakondoo. Ile safari ambayo haijatokea kwenye maisha yangu naamuru ije sasa kwa damu. Yaani unaanza kupanga maisha yako sasa, unaanza kupanga kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kupanga. Saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Kuna uwezekano wewe umewekwa kwenye machupa. Kuna uwezekano yaani maisha yako yamefungwa, unaanza kupasua kwa damu, unazifyeka, unasema saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Yoyote aliyenifunga, yoyote aliyefunga maisha yangu, yoyote aliyetengeneza wadoli akaita kwa jina yangu akayaweka kwenye mapango, yoyote aliyeniweka kwenye hirizi, na jaa na kuwa moto, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila kamba ya magonjwa, napasua kila minyororo ya kuzimu, na ifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Kuzimu, kuna kuzimu ya anga, kuna kuzimu ya bahari na kuna kuzimu ya nchi. Wamejipanga. Kuna watu wanachoma ubani, zinaenda kama uvumba kwa shetani. Kuna watu wanarusha mayai kwenye bahari. Kuna watu wanachinja chinja mang'ombe, wanachinja mbuzi, wanachinja chinja paka, wanachinja kuku, wanamwaga damu chini. Ile damu inapotea kwenye nchi, mapepo yanakunywa ile damu sasa. Alafu akishakunywa ile damu, wanakuja wanaiamsha mapepo, wanasema endeni kwa mtu fulani mzuie asipate gari, endeni kwa mtu fulani asiolewe, endeni kwa mtu fulani. Zinaanza kufuata sasa, zile ndo zile viapo na maagano. Lazima uvunje, lazima upasue, lazima uziangamize kwa damu ya mwanakondoo. The Bible says baadhi yenu shetani amekusudia kuwatia gerezani kwa muda wa siku 10 ili awajaribu kwa siku 10. Shika imani yako sana. Ukishika imani, the Bible says utapatiwa taji la heshima, utapatiwa taji la uhai. Hiyo ni Ufunuo 2 mstari wa 10. Ufunuo wa 2 mstari wa 10. Unashika sana. Yesu anamwambia Simoni, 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 shetani amewataka, right? Shetani amewataka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea na wewe ukipona, enda ukawatie wenzako moyo. Yaani about kupepetwa, kupepetwa kupo. Amekusudia kukupepeta kwenye magonjwa, amekusudia kukupepeta kwenye ufukara, amekusudia kukupepeta, right? Amekusudia. Enda ukatie wenzako moyo. Na kushangaa wewe ambaye bado unangojea kuombewa, na kushangaa wewe ambaye bado unangojea kuwekewa mkono na pasta, na kushangaa wewe ambaye bado unalala na salamu yako pale, na kushangaa ambaye kuna watu wanachukua panga wanaweka chini ya pilo, na kushangaa, na kushangaa. Umepatiwa mamlaka, umepatiwa uweza. Yesu Mungu anaishi ndani yako, yaani uko na nguvu, uko na jina la Yesu, uko na damu ya mwanakondoo. The Bible says nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa kwa damu ya mwanakondoo. Kuna malaika, Biblia inasema Mikaeli na malaika zake wakamshinda yule joka na malaika zake. Unashangaa na kushangaa na kushangaa wewe hutaki kutumia mamlaka. Biblia inasema mwanadamu ni kitu gani? Mtu ni kitu gani? Hata ukaweka kila kitu chini ya miguu yake, yani kila kitu kiko chini ya miguu yako. Yani wewe utamseta mwananyoka, utamseta mwana simba. The Bible says, Biblia inasema utapita kwenye uvuli wa bonde la mauti na hakuna kitakacho kudhuru. Biblia inasema utakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakacho kudhuru. Yani wewe uko na mamlaka, uko na nguvu. Na kushangaa, yani na kushangaa. Sikuwa najua kuomba lakini sasa najua kuomba. Sikuwa najua kukesha lakini sasa najua kukesha. Sikuwa najua kujitakasa lakini sasa najua kujitakasa. Nashangaa, si lazima niende kwenye milima niombe. Naweza amua tu nifunge mlango wangu, nianze kusema katika jina la Yesu Kristo, yoyote aliyeniendea vibaya, yoyote anaenda kwa mganga kwa ajili yangu, namkamata na mpasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, navunja. Kama kuna madhabahu nimeshikanishwa nao, madhabahu ya kuzimu, naipasua vipande. Kama kuna mikataba iliyofanya kwa ajili yangu, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Naanza kuvunja, unaanza kuomba kwa mamlaka, unaanza kufungulisha. Sema katika jina la Yesu Kristo, nafungulisha utajiri, maana ndiyo asili yangu. Nafungulisha kwa damu ya mwanakondoo. Chochote ambacho Mungu amenibariki nacho, naamuru kije sasa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa mali ya uovu, imeandikwa mali ya uovu kusanywa kupatia wenye haki. Mimi ni mwenye haki na wapokonya kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuomba sasa, utashangaa kuna watu wamepatiwa mali na shetani, lakini wanatumia nyota za watu. Mtu akienda kwa mganga hapatiwi pesa, anapatiwa nyota ya pesa. Anaambiwa enda ukafungue biashara fulani, enda ukafungue biashara fulani. Amepatiwa nyota, na hiyo nyota inaweza kuwa ni nyota yako.
Unadai nyota yako. Mwizi akishikwa, the Bible says analeta mara saba. Unaanza kuambia walete mara saba. Nataka sasa tuingie kwenye maombi.